23/24 ujenzi wa madarasa shule ya msingi Bunigonzi uliogharimu milioni 12,500,000. 23/24 ujenzi wa barabara kilomita 4.6 kutoka Imara kwenda Itandula umegharimu shilingi 73 milioni. Ujenzi wa barabara kilomita 6.9 kutoka Imara kwenda Bulilia umegharimu milioni 105. Mradi mwingine ni mradi wa maji zahanati ya Bunigonzi umegharimu milioni 85. Mradi mwingine ni mradi wa maji kina kirefu ambao bado unatekelezwa hadi sasa hivi umegharimu milioni 300. 23/24 ujenzi wa nyumba ya mwalimu shule ya sekondari Bunigonzi uliogharimu milioni 100. 24/25 ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa shule ya msingi Mwabukwaruri uliogharimu milioni 25. 24/25 ujenzi wa vyoo shule ya msingi Mwabukwaruri matundu 27 gharama yake milioni 71. 24/25 ujenzi wa madarasa Mwabukwaruri shule ya msingi mfuko wa jimbo milioni 2,500,000. 24/25 ujenzi wa bweni shule ya sekondari ya Bunigonzi ambao hadi kukamilika itagharimu milioni 135. 24/25 tena ujenzi wa josho la mifugo gharama yake hadi kukamilika ni milioni 28. Pia kata ya Bunigonzi kwa kila kijiji imejaa umeme. Haya mambo yote yamefanyika chini ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu, Mheshimiwa Maganga na Sylvester.
Mtendaji amesema huyu hapa amesema kuna vitu tumefanya, na mimi ni mashahidi, na mimi ndo msimamizi wa vitu vilivyofanyika. Kwanza ifahamike, wakati naingia madarakani, Buligonzi hii ilikuwa haina vitu vingi. Buligonzi hatukuwa na darasa hata moja la sekondari. Nilipopata fursa kupata milioni 470, nilisema pesa zipelekwe Buligonzi kwa sababu Buligonzi ni kata kama kata zingine za wilaya hii, lakini Buligonzi hapa hapakuwa na zahanati. Buligonzi hii kuna maeneo hayakuwa na umeme. Buligonzi hata barabara zilikuwa hazichongwi zamani. Yawezekana watu huwa tunasahau, lakini mimi kumbukumbu bado ninazo. Buligonzi ilikuwa nyuma nyuma kabisa kati ya wilaya hii, kata hii ndio ilikuwa haina maendeleo. Watu wa Buligonzi niwashukuru sana, kwanza mmenipokea kwa bashasha kubwa, na vijana wa Buligonzi Mungu awabariki sana. Lakini pia hata mlioonyesha maigizo hapa ya kunitabiri kwamba nitaendelea kuwa mtu mkubwa, na mimi hiyo ni ndoto yangu, kuwa mkubwa kuliko hapa nilipo, niendelee kuwa mkubwa. Kazi yangu kubwa ambayo ninayoiomba kwa Mungu, tuendelee kuombeana kwa Mungu. Kazi zinapokuja hizi nihakikishe kwamba Mungu ananipa baraka na mkono wake usinipungukie.
Kwa kweli Mheshimiwa Maganga, wana Bunigonzi tunakupenda sana. Kazi zote hizi hata hapa tulipokaa, darasa hilo unaloliona la madirisha ya vioo ni kazi zako ndani ya miaka 5. Kwa kweli tunakuamini na kweli umetuvusha. Tulipofikia hapa tunashangilia sana. Kata ya Bunigonzi sasa hivi inaeleweka kiwilaya, kata 17 wanaitambua. Tumekuwa na maendeleo kupita hata kata ambazo zimeanza miaka ya nyuma, lakini mpaka kufikia sasa hivi tuko mbele zaidi hata asilimia 70 ya maendeleo. Baada sasa ya kusema hayo machache, kwa kweli wana Bunigonzi nipende kuwaambia, Maganga anatudai au hatudai? Kwenye uchaguzi huu ujao, Maganga anatudai au hatudai?
Ndugu wana Bunigonzi, sasa tunashindwa tuseme nini kwa sababu yote yamesemwa. Nimeweza kujumlisha hapa pesa zilizokuja hapa chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, rais ambaye hana choyo, rais ambaye ni mkweli, rais ambaye Anataka haki kwa wote. Rais huyu tumejifunza haya yote kwa sababu tumeshuhudia alichokifanya. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. 2020 wapiga kura ambao walikuwa wenye maamuzi ya kumpata nani diwani nani mbunge, kila kijiji walikuwa wanatoka watu wanne, katibu, mwenyekiti na mwenezi na mjumbe. Wengine hawa wote hawakuwa na nafasi. Lakini leo kwenye tawi moja amechukua zaidi ya watu 100. Tubeje binge halafu tubipye yakusaira, tubeje binge tubipye toka kinda na kukinda. Haki hiyo imetolewa na Rais Samia Suluhu Hassan. Haki kubwa kuliko zote ni ule uhuru. Tumewekwa huru, tumewekwa wazi. Mama huyu tumpigie vigelegele na makofi.